Akanikubalia pale. Kesho saa 2 tukaamsha pale. Mwendo ule ule wa baiskeli. Bro, tumefika saa 8 kule ni mbali, dereva yeye. Tumefika hadi sehemu moja panaitwa Mchichira.
Yeye anaendesha tu baskeli.
Yeye ni dereva, sehemu inaitwa Mchichira. Mimi sijui ananipeleka wapi. Umenielewa vizuri? Tumefika hapo nikakuta bonge la jumba moja hivi, jumba la kwenda kijijini. Wanachimba mtenki mmoja hivi kwa mbele hapa hadi kule kuna wanachimba kama matenki ya kwenda chini yale wanasakafia wakiyajenga kwa maji ya mvua anavuna, kwa kila nyumba ina mtenki. Tumefika pale tumekaribishwa na shehe mmoja kavaa msuli, kavaa kanzu na kibaraka shehe. Akaniambia mpeleke ofisini, mpeleke ofisini.
Shehe huyo.
Mimi sijui inapelekwa wapi ndugu yangu, au sio bwana? Ofisini. Kwa hiyo tukazunguka nyuma ya ile nyumba, nikakuta pale mlangoni nilivyoambia mpeleke ofisini, pameandikwa Ustadhi Mwenemo. Karibu, tukaingia mle ndani. Brother, nilivyokaribishwa mle nimekuta kuna mama mmoja amevaa mailiza, ni mganga wa kienyeji, chumba chote kimejaa madawa. Chumba kinanuka ubani, ndio huyu mgeni wetu karibu. Bwana yule shehe akamuuliza yule mwanamke, ushaleta yale maandalizi mengine? Akasema yule mbuzi yuko huko mbuzi kaletwa pale. Wakaita bisu na lisinia likubwa, akamchinja yule mbuzi. Na yale mayai akaenda kuleta mayai saba ya njiwa. Umeelewa vizuri? Chemsha pale sielewi, nimekaa tu kama zuzu.
Wewe upo hapo, wewe chochote kinachoendelea.
Wakaniambia sasa mwandae basi. Nikamwambia sasa toa hizo nguo ulizovaa, una kibukta? Nikamwambia bukta ninayo, nilikuwa na kiobiti. Wakatoa akanivalisha kaniki. Wamenivalisha kaniki, wakaniambia kaa hapo. Yakachemshwa yale mayai saba ya njiwa na dawa dawa zingine. Sasa yule mbuzi walivyomchinja, ile damu ipo kwenye lisinia. Wametoa ile damu, mwisho wa siku tukaambia sasa kunyweni hiyo dawa. Tukapewa dawa ile, mwanangu ni chungu. Baadaye wakatugaia mayai yale, mayai ya njiwa. Aise, kuleni yai moja moja na maganda usimenye hivyo. Wewe kamuuliza unakulaje na ganda? Yule mganga akachukua moja akaligonga vile. Sasa imeshachemshwa. Yule mwanamke naye akala moja na mimi moja. Tukaambia tulimaliza yale mawili mawili, tukala matatu matatu. Baada hapo wakachemsha dawa nyingine, ile dawa ambayo wamechemsha tumekunywa, wakamchukua na njiwa wakamchinja.
Yaani wewe bado tu vitu vyote vinavyoendelea wewe unakubali.
Huwezi kujikimu kasema nitoke, ushatekwa akili, kwa sababu mchawi anacheza na hisia zako. Umenielewa vizuri? Haya, nimekaa pale, mwisho wa siku anaambia sasa mpelekeni bafuni. Wakatoka nyuma ile nyumba kuna libonge la mti kule kwetu Lindi, sio Mwera, tunawita mkaliuluye au ni mti fulani hivi unaotaga vitunda fulani, hawa keleng'enda hawa njiwa pori wanapendaga kula vile vitunda. Pale nimekuta kuna mavyungu vyungu na nini, pana madawa dawa, mara wameweka shoka, mabeto, anaweka hadi hela pale, unga, nikatimba pale. Wakaanza kuniogesha zile dawa na kule mkia wa nyumbu ule. Na kupiga hivi na nini, dawa ya moto. Tukarudi tukapewa tena tunywe ile damu. Baada ya kunywa ile damu, wakaniambia sasa kaa hapo, kaa chini. Nikanyoshwa miguu. Wakanifunika sanda. Unajua sanda ile Waislamu huwa tuna mstiri mfu ile. Nguo nyeupe na nini?
Kuvalishwa maiti.
Anavalishwa maiti. Bwana wakaanza kunisomea yule ustazi, nikwambia mwenyewe yule. Amesoma kunuti, amesoma kunuti. Mimi sijaenda madrasa, mimi ni mtoto wa shekhe.
Kunuti ni nini?
Kunuti ni dua fulani hivi. Inafanana kama na albadili, yani kama nikukutakia manuksi wewe huwezi kuruka mzee. Kwa albadili kama umeiba hicho kitu umefanya dua mbaya. Alafu mwisho wa siku nikakuta ananirehemu, yani dua ambayo anasomewa mtu mfu akiwa anazikwa. Na hapa amenivalisha sanda. Umeelewa vizuri bro? Wamesoma soma, wamesoma soma, wakanifungua ile sanda. Wakaniambia mpeni ile dawa anywe, nikapewa tena dawa moja ni chungu sana. Tukanywa tena na mwanamke yuko pembeni. Baadaye wakaniambia sasa tunakufunika tena. Ni kitu gani sio walinimwagia, yani kama vile mtu anavyozikwa na ule mkia, au sio bwana? Wakanipiga piga yale makunuti. Baadaye wakaniambia sasa hapa tukiwa tunasoma wewe kaa usijifunue hizo nguo mpaka sisi tukufunu. Kaa hivyo hivyo. Brother. Wamepiga kisomo, wamepiga kisomo. Simeenda kama saa 8. Mimi niko nimekaa hivi chini. Baadaye nikaja kusikia kimya, chumba kizima kinanuka ubani. Sawa. Sisikii tena mtu anaongea na nini. Na nimekaa nishaambiwa nisiinuke pale. Sasa imefika jioni sasa mimi naona mbona kama nasikia ganzi bwana, ngoja mimi niinuke najifunua hivi. Au sio bwana?
Nimejikuta niko mwanangu, niko uchochoroni, niko msituni huko. Unaona, nimejikuta niko kule msituni. Sasa mazingira niliyokutana nayo kule, si nilikwambia nikiwa pale kwa mganga pale, yani kutoka kwa mganga wameniambia nisitoke mpaka waniambie. Sawa. Bro, mimi nikasema ngoja nifungue hii sanda, najikuta niko hapo msituni. Sasa mazingira kule msituni kuna limti kama lile lile ambayo nimeogeshewa dawa pale kwa yule mganga mwenemo. Sawa. Na kule ni porini, afu design watu walioishi vijijini wanajua kuna miti mikubwa hiyo wanawekaga viungu viungu, watu wanaenda kufanya matambiko dawa. Tukisema matambiko, watu walioenda shule, wewe umezaliwa Aga Khan au sio? Au Ocean Road, umesoma Masaki, chuo umeenda kusoma Uingereza, unajua tunguli saa ngapi mzee? Sasa ndugu zangu kama hawa ambao wako very educated, kuja kumwambia vitu vya Kiswahili hawezi kukuelewa kabisa. Na ndio maana hata wazungu wengi wakijaga sehemu zile tamaduni kama kwenye mapango kule Amboni, hapo bwana huwezi kuingia hii njia mpaka upate wale wanaitaga nini wale pale Wanyamlenge wale, si wanaitaga nini wale wanaoelekeza pita hapa hapo usipite. Nilibahatika tuweke pause, nilienda kwenye maporomoko ya maji kule Moshi, sehemu moja inaitwa Mnambe Materuni. Siku nimeenda kutalii kule, nikaa naelekezwa sehemu maji yanavyotiririka, natoka juu ya mlima kama mita 600, viwanja vya mpira sita kufika ardhini juu ya mlima. Maji yanavyoingia pale yanachimba, na kwa chini amechimba kama mita 500 kwenda chini. Kuna mzungu akaja na binoculars zao zile anapima pima, anataka ajue pana kina kiasi gani hapa, ila anagusa mguu tu, hata wamemwambia hapo hapana hizo mambo hapo, mpaka uongee na wazee wa huku, ichinjwe mbuzi, watu wanywe mbege, afu ndio unaweza ukafanya research. Ah, hakuna. Alivyoingia pale kapotea dakika sifuri. Yaani mimi nimeenda leo naambiwa jana yake ni mtu kapotea hapo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kutoamini vitu ambavyo maisha ya ukweli ambao watu wanayaishi huku. Sio, umeelewa vizuri? Sina hakika brother, unaweza ukasikia mziki wa singeli tu ukienda Masaki kule, sio kama nautoa maana huu mziki. Yaani kuna mziki utasikia nyimbo za R&B, hip hop, wakina Drake, wakina nani, yaani watu fulani na maisha fulani, si unanielewa vizuri? Na ili uamini, nenda kanitafutie muuza miogo Masaki. Kuanzia Seacliff pale nenda hapa Slipway wapi wakuta mama kama huko anauza miguu ya kuku. Ukikutana naye I say, tuachane na hilo. Kwa hiyo mzee, nimejikuta pale niko vile vile, ila pale nilikuwa nimevalishwa kibukta, nilipotoka kuogeshwa na kile kinguo kile kikaniki kile. Niko pale nimevaa nguo zangu zote, ila mimi mara nyingi hata mdogo wangu anajua nishatembea sana na kipanga changu hapa kiuno. Siwezi kwenda kokote kwa sababu nilikuwa baada ya kukosa kazi, nimekosa jicho, nimekosa mke, nikawa sasa nishavurugwa. Moja ikai, 11 ikai. Nikikutana na wewe ukileta dharau ni makofi. Polisi mimi kwangu ilikuwa ni daily. Sijai kwenda kwa kesi ya wizi hata siku hii, sijai kudokoa hata mboga. Ila nilivyovurugwa ukizingua ni makofi napita na wewe, si unajua zile pale. Hi, sasa niko pale bwana, mimi ninachoongea nimeamua kujitoa maisha yangu, kila mtu ajue ili watu wajifunze. Sawa? Ni kama nikupata pesa ningeshapata siku nyingi, ningesema inatosha, ningetafuta plani nyingine ya kupata pesa, lakini hizi ni elimu, watu wajue ushirikina upo na ushirikina unakuja kuharibu sana mfumo mzima wa maisha ya mtu mlengwa. Na ukishavurugiwa na ushirikina, kinachofuata ni kuvuruga system ya tabia, mwenendo na kila kitu. Watu watakudharau mtaani, watakususpect wanachojua wao, hawajui wewe una kitu gani ndani ya kichwa chako. Na kikubwa sasa, ukikutana na hiyo changamoto, unatakiwa muombe sana Mungu, kubali kila kitu kinachotokea mbele yako. Brother, kuna kitu kinaitwa kibwengo, vibwengo, yaani inakuwaga viumbe fulani hivi, ni kama mtu sawa, ni mfupi kama hii mic, lakini wale jamaa kadogo, lakini Mungu amejaliwa na mabichwa makubwa, au vipi bwana?
Kibwengo. Ah, yani kadogo hivi.
Mngeweza kukuta na jicho hili ndio nakuja pale, vingine vimevaa kanzu, miguu ni binadamu, lakini kidude kiko hivi, bonge la mbichwa eda hiyo.
Bwana miguu kabisa kama ya mtu.
Sasa ndio kawa vinakuja pale, unanideshi nini, stari nishawekwa kwenye, nishapelekwa kuzimu. Sasa ile katika uoga wale vilivyo wakawa nakuja pale, sijui hapa ni msituni, hapa niko wapi. Nikaanza sasa kulia, napiga makelele. Mungu saidia. Baadaye sana kwenye saa 12 saa moja moja huko kuna wadudu fulani kule kwetu wanaitwaga nini, manyenge au vipi bwana? Wadudu fulani wanapigaga sana makelele ukipita katikati ya msitu. Unajuaga wale pale. Wakawa napiga piga, nilivyoita watu wamekuja rundo kama wote. Kitu gani wamekuja wamenizunguka. Sasa wengi, sasa kumbe kwa walikoenda kunitupa kule ni ng'ambo nyingine ya Msumbiji. Kwa hiyo lengo lao wakishanipoteza kule, kilichokuwa kinafuata pale Nikuja kukatwa ulimi niwe msukule, kwa sababu siwezi kukumbuka tena kurudi nilikotoka. Kutoka Mtwara mjini nimesafiri mwendo wa siku 4 ujue mpaka nafika hapa nilikoenda. Huyo jamaa amekuja akawa ananiuliza, anaongea lugha mimi sijui. Sasa huyu mmoja akanisemesha Kiingereza. Akaniuliza, wewe ni nani, umetoka wapi? Nikajielezea, nikamwambia mimi nimetoka Dar es Salaam na nini. Na kuna mwingine aliposikia nimetoka Dar es Salaam akajua Kiswahili. Umekuja fanya nini? Nikamwambia mimi kuna mwanamke aliniambia ananipenda, aje nitambulishe Mtwara mjini kwa wazazi wake. Lakini nimeshangaa nimepita sehemu nyingi sana, naambia huyu hatufai, huyu hatufai, mpaka nimefika huku. Mimi ni mtu mwema, wewe sio mwizi. Mwingine anasema hao hawa ndio wamewafanyaga dawa wenzao ili wawaue, wafanyage misukule, dawa zimewarudia wao wenyewe zinamuathiri. Huyu tumuue, tumpigeni. Nikaanza kutembezewa kichapo pale, nilipigwa sana bakora na nini. Sasa mwisho wa siku wengine wanaulizana tumuue au tufanyaje? Akatokea mjomba mmoja akasemaje, huku yaani ukanda ule wote kuanzia Tandahimba huko wapi kuna simba kama wote. Ile mbuga ya Selous ile bro imezunguka sehemu kubwa sana Tanzania. Sidhani kama kuna mbuga kubwa Tanzania kama ile pale. Hilo sijalifanyia research sana. Kwa hiyo hadi kule, kwa hiyo simba kule ni kawaida, tembo. Jamaa mmoja ndo akasema huyu haina haja kumuua, mwacheni. Kama ni kuna dhambi alizifanya kwa ajili ya watu, dhambi zitamrudia na mateso yake yatamrudia. Mwache kama alivyo. Wakaondoka.
Wakakuacha wewe hapo.
Ehe. Jamaa mmoja tena wanaondoka, Makonde mmoja akarudi, au tunchome moto. Wakaambia mwacheni, wakaondoka. Sasa wakati wanaondoka nikasema na mimi nikianza kutoka naelekea wapi? Nitoke na mimi nifuate walikoelekea hawa, na bado wengine wanatamani waniue. Nikanuna nuna, giza linaanza, kapaki kibegi changu mgongoni, acha nitembee niende kusiko julikana. Brother, nikaanza safari saa 1. Nimetembea kule ninapoelekea sipajui ili wao naliwe.
Unapoelekea upajui, wewe unaenda.
Nimetembea, nimetembea. Sasa kama unavyojua kule mashamba mengi ya korosho usiku. Nimetembea imefika kama saa 4 hivi.
Uko na mavazi yako hayo hayo.
Niko na mavazi yangu na sijaoga na siku 4 5 mzee.